Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Wakati Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu akitaka kulidhoofisha kundi la wapiganaji la Hamas, kundi hilo limedai kwamba Israel haina uwezo wa kulidhoofisha kundi hilo na kamwe wapiganaji hao hawatasalimu amri, na ndiyo masharti ya wapiganaji hao. Kundi la wapiganaji la Kiislamu la Palestina la Hamas limesema halitosalimu amri na wapiganaji hao wameapa kwamba kamwe hawatakaa kukubaliana na masharti yaliyotolewa na utawala wa Israel wa kuweza kusalimu amri ama kuvunjika kwa kundi hilo. Katika taarifa iliyotolewa na kundi hilo imeeleza matamshi ya hivi karibuni ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kuhusu kuachiliwa mateka wote na kujisalimisha kwa Hamas kuwa ni onyesho linaloakisi kushindwa kisaikolojia na kujidanganya na si uhalisia katika medani za kivita. Kiongozi mwandamizi wa wanaharakati hao na wapiganaji wa Palestina Hamas, Izzat al-Rishki, katika taarifa yake amesema kwamba baada ya viongozi wa maadui kukiri kushindwa kikamilifu kuwapata mateka wao kupitia operation za kijeshi, imeridhika kuwa njia pekee ya kupata kuachiwa kwao ni kupitia mapatano mazito na kundi la Hamas. Kiongozi huyo mwandamizi wa Hamas amesisitiza kuwa wapiganaji wa Kipalestina wa Hamas tayari wameshaonesha mwelekeo wa masharti mapya yanayotokana na hali halisi kwenye medani ya kivita na wataendelea kufanya hivyo. Hayo yanajiri huku jeshi la utawala wa Israel likiendeleza vita vya kinyama na mauaji ya kimbari katika eneo la ukanda wa Gaza. Ripoti za hivi karibuni za eneo hilo la Palestina inayokaliwa kwa mabavu na Israel imeelezwa kwamba ipo katika mzingiro, na tokea alfajiri ya leo hadi sasa jeshi la utawala la Israel limeshaua Wapalestina katika ukanda wa Gaza wasiopungua 24 katika maeneo mbalimbali ya Gaza. Wizara ya Afya ya Palestina katika ukanda huo imetangaza kuwa Wapalestina wasiopungua 57 na 575 wameshauawa na wengine 136,879 wamejeruhiwa tangu utawala wa Israel ulipoanzisha vita vyake dhidi ya ukanda wa Gaza kuanzia Oktoba mwaka 2023. Waziri Mkuu wa Israeli Bwana Netanyahu mpango wake ni kutaka kuachiliwa huru kwa mateka na kuwadhoofisha Hamas. Waziri Mkuu huyo wa Israeli Bwana Netanyahu alizungumza hayo akiwa na Rais wa Marekani Donald Trump walipokutana tena mjini Washington na kusisitiza umuhimu wa kulipa kipaumbele suala la mateka wanaoshikiliwa na usitishaji wa mapigano na Hamas. Imeelezwa kwamba Waziri Mkuu wa Israeli Bwana Netanyahu mnamo Jumatano ya Julai 9 alisema kwamba katika mkutano wake na Rais Donald Trump wa Marekani ulijikita katika juhudi za kuwakomboa mateka wanaozuiliwa katika ukanda wa Gaza na kusisitiza azma yake ya kuondoa kabisa uwezo wa kijeshi na kiserikali wa Hamas. Netanyahu alijadili juhudi za kuachiliwa mateka hao na inadaiwa kwamba hadi sasa ni mateka 10 ambao pengine huenda wakaachiliwa huru kutoka kwa kundi hilo la wapiganaji la Hamas, kutokana na kile ambacho kimeelezwa pia na shirika la habari la DW kwamba Hamas imekubali kuachia huru mateka karibia 10. Kundi hilo la wapiganaji wa Kipalestina Hamas linadaiwa kwamba limesema litawachilia huru mateka 10 wa Israel. Hatua ya Hamas ni sehemu ya makubaliano ya mazungumzo ya kusitisha mapigano ya siku 60 huko Gaza baada ya Israel kuonesha matarajio ya kufikiwa kwa mpango huo. Mjumbe maalum wa Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati Steve Witkoff amesema sehemu ya mpango huo itakuwa ni kuwarejesha mateka 10 walio hai. Hata hivyo, Hamas wanaendelea kushinikiza kwamba Israel inatakiwa kuviondoa vikosi vyake vyote huko katika ukanda wa Gaza, lakini sio kile wanachosema wanataka kulidhoofisha kabisa kundi hilo. Wakati vita vikiendelea, waziri wa mambo ya nje wa Israel Gideon Sa'ar amesema makubaliano hayo ya muda yanaweza kupelekea pia kufanyika mazungumzo mapana ya amani ya kudumu, huku Rais Isaac Herzog akiitaja hiyo kuwa fursa ya kihistoria kuelekea mabadiliko. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, kucomment kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua mengi ya ulimwengu.